Mimi siwezi nikakuchiti wewe hata siku moja, na niliishi hapa kwa Mungu wangu sitokuja kukuchiti. Na kuheshimu na ninapenda ndoa yangu. Leo hii unaanza kuniambia mimi nakuchiti sijui na wanaume wengine. Hivi unafikiria kweli unachokiongea? Rashidi, bora mimi nife kuliko huu mwili wangu kwenda kumpa mwanaume mwingine. Mimi nakupenda wewe mume wangu, na haitakuja kubadilika kwa namna yoyote ile. Vitu vingine huenda tu ni mabadiliko ya kike. Mimi nakupenda mume wangu na siwezi kukuchiti.
Sawa, sawa. Nisamee mimi mke wangu. Labda kuna namna ambavyo mimi ninavyoona naona tofauti. Lakini kiatu changu kimetanuka.
Haya, chai hiyo hapo.
Kunywa hiyo chai, ukishamaliza nenda kachukue nguo ziko kwenye matenga kule. Ufue hizo nguo. Ukimaliza kufua nguo, kuna kazi nyingine huko ndani. Umenisikia?
Sasa hivi si maji haya wifi.
Msikieni huyu. Yaani wewe mimi nikupe chai? Mimi hapa nikupe chai.
Asante sana.
Hebu kunywa chai, kaa chini huko unywe.
Basi sikike japo kwa mbali sauti yangu ya hisia. Hapa nilipo nipo shimoni giza, mwanga umezima. Mwanga umezima, nipe nguvu. Hii gharika isinipite, nipe nguvu. Hii vita nishinde, nipe nguvu. Majaribu yasinipate, nipe nguvu. Maumivu yasinipate.
Sasa mama, mimi ngoja nichomoe kidogo niangalie mazingira, sijui. Ila wewe usitoke. Sawa, tulia humu mpaka nirudi.
Sawa, lakini ni shida na wewe kama hutojali. Kwa nini umeenda kutoa hela benki? Sio makubaliano yetu kwenda kuchukua pesa.
Unajua nilipata dharura ya ghafla. Ukweli mama alikuwa anaumwa sana. Kwa hiyo baada ya kupigiwa simu kama bi mkubwa hali yake ni mbaya, ikabidi tu nifanye mpango nikatoe kiasi fulani cha ili kuweza kwenda kuokoa hali yake. Kwa sababu kwa hali aliyokuwa nayo, kama ningesema nichukue time ndefu kidogo, asingetoboa muda mrefu. Lakini mimi nilikuwa na mpango wa kukwambia. Sema tu kwa muda ule sikuweza kupata taarifa.
Dharura gani? Kwa nini usiniambie? Yaani kwa hiyo mama yako wa thamani sana kuliko mama yangu. Mbona mimi mama yangu hapa kaumwa na sijaona hata amefanya chochote. Mimi mwenyewe nimeingilia huku, nimetokea huku nikampeleka mama yangu hospitali. Sikwenda kugusa zile pesa. Au hazinihusu mimi? Sema kama hazinihusu.
Sasa mama, hayo yote yanatokea wapi? Hebu sikia. Acha
Sio makubaliano kabisa.
Sawa. Mimi niseme nimekosea. Kwa hiyo naomba msamaha wako kwenye hili.
Ndio umekosea. Haiwezekani. Unajua kabisa pesa tunavyoipata. Leo tu natoka hapa tunaenda kuchukua pesa tu unavyotaka tu. Hapana.
Sawa, nimekuelewa. Shusha tempa, shusha munkari, acha jazba. Relax. Unaelewa? Taratibu. Hebu acha majazba. Najua nimekukosea. Na ndio maana nimekuomba msamaha. Sio, unaelewa? Na ukiona mtu anakuomba msamaha ujue amekosea sana.
Sawa, nimekusamehe kwa
Sasa mbona umenisamehe hivyo mshingo upande kwa sura umekuja? Njoo bwana. Nisamehe basi.
Sikusamehe.
Hamna, nichumu hapa. Unajua kama umenisamehe. Sasa hapa hata safari yenyewe siendi tena.
Maisha yenyewe zinahamia hapa.
Yaani mapenzi muda wote. Hata hicho tu.
Sasa mimi nikikuleta nini?
Sio hamu yenyewe itakunaniisha sasa muda wote.
Kama hivi kuisha, hamu zikisha Hapa ni mdundo yani hapo mdundo.
Basi nenda huko ulikokona. Jamani.
Nishakwambia yani sisteri waki. Bwana tajiri huyo. Bwana tajiri waki. Ah. Vipi sisteri?
Fresh.
Kama kaa. Vipi wewe umepita malima na mabonde, wewe hii ndio si ndo maskani yetu juu ya. Ndio ushafanya mazingira yetu kote. Sina kuja kutulia hapa. Unasemaje mwanangu?
Kabisa.
Aha. Sasa sikiliza, ulivyotoka toka huko vipi macho macho hamna nini wewe?
Hamna aloniona bwana.
Hamna macho macho. Sikia, mambo sio mengi. Lete mzigo. Sikia. Oi. Oh, sisteri. Bwana.
Hebu tuone.
Mwanangu mimi nishakuwa tajiri mwanangu. Mimi mwanangu nishakuwa tajiri.
Kama
Oya. Oya mpunga fanyeni hivyo basi.
Acheni mapepe milioni 30.
Eh bwana. Milioni 30?
Eh.
Wewe ndio maana kumbe nyekundu nyekundu nyingi mwanangu, mabulungutu kama hivi.
Oya.
Eh bwana, liu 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 liu.
Mwanangu, fanyeni hivi. Fanyeni hivi.
Hata sikilizeni kwanza. Tulieni hapo, kila mtu na yaani mtu tunagawana pasi kwa pasi, kila mtu anamtia mikumi. Kutoka hapa hatujuani.
Usiniambie shoga yangu. Ah! Kweli mama, Mungu mkubwa mwanangu nimekuta aga. Shika mzigo mwanangu. Sikiliza. Bamba sio mengi. Tumeelewa? Mali haramu zinaisha kiuharamu haramu. Kimya Ndio bwana ndio alifanya huku naisha huku huku jue.
Kimya kimya.
Hii maskani kubwa hii, maskani kavu.
Sawa, mimi kama nilivyowaambia, hatujuani.
Amna. Amna michoro hatujuani wala nini. Wewe nuna. Mdudu naongea hapa.
Sikia mwanangu, kwa maana mimi mwenyewe napenda kabisa kazi hapa kufanya. Kwa sababu najijua hapa na askari wangu afunaga ile. Oya. Haina shida mwanangu. Fanyeni hivyo bwana, tujimwae mambo yetu tufanye yetu.
Da, hiyo safi ujue, hiyo safi ya.
Maisha ya dunia bimazoea, watoto wake wanne.
Choka mimi mambo ya maisha.
Bimazoea, mama huruma na jasho, amebeba familia kwa machozi na mapasho. Watoto wanne, kila mmoja na tabia. Dunia imewachora kwenye njia za taabu na hasira. Wa kwanza mzuri.
Kulikoni?
Tumekuja kupiga stori.
Stori kwanza nisimame. Kuja kupiga stori kwangu kuanzia lini?
Sasa si kuna ubaya gani tukija hapa kwetu jamani? Kuna ubaya.
Sikilizeni nikwambieni. Sisi hakuna cha stori, acha ni kila mtu hapo nataka aondoke kwao. Simuhitaji mtu wowote hapa kwangu. Hamna wazazi nyinyi?
Amna bibi, sio hivyo. Sisi tuko tuna shida na Loveness. Ya kwa hiyo tu kutoka kokote tumekuja hapa kumtafuta yeye, tuna shida naye. Kuna jambo la muhimu yani tunataka tuongee naye.
Loveness nimekuja kumuulizia Loveness. Loveness ndo kafanya nini? Nachosema hivi kila mtu kwao. Sitaki mtu nyumbani kwangu mimi hapa.
Sasa mama wewe una gubu. Sisi hapa hatuja kufuata ni wewe. Hapa sisi hapa tumemfuata shosti wetu Lavu. Sasa kiherehere chako kinakutereketa ni kipi?
Sasa umekuja kumwona Lavu hapa, Lavu ndio vipi kwanza? Huyo Lavu hapa ndio nyumbani kwake sana au vipi?
Kwa hiyo wewe unajifanya wewe unajua sana ugomvi, si ndio? Sisi tumekuja kiamani tu, unabadilisha mada. Na sisi unaonaje tukibadilisha mada tukaanza kukudai madeni yetu? Tunakumbuka tunakudai.
Ah, mnanidai madeni eh?
Ndio.
Mnanidai madeni. Mbizo! Wananichanganya ni kutoka haraka bwana eh.
Sasa wewe Mbizo kafuata nini?
Fanya haraka, watu wananisumbua. Sio janja. Njoni sasa kama nyie wanawake kweli. Dai focus ya mdengeleko nyie. Ala!
Nahisi moja kwa moja hawa watu watakuwa wanaishi mtaa huu.
Wakoje?
Kuna mshikaji msela msela hivi. Yaani anavaa kiuniuni. Pia kuna mwingine huyo mwanamke. Mwanamke sio mwanamke, mwanaume sio mwanaume. Nahisi atakuwa tomboy. Nyewe wenyeji pande hizi nahisi mnawafahamu.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje hapa?
Swali zuri. Mimi nimekuja hapa nataka niwape mchongo. Mchongo huu bwana, nataka muwatafute hawa watu kivyovyote vile, kwa hali na mali, niwatie mkononi. Kwa hiyo jitahidini kuwafuatilia hawa, mjue wanaishi wapi, tuangalie jinsi gani ya kuwapata.
Ni kuwakamata tu au kuna kingine cha ziada?
Hapo ishi kuwatafuta, tuwatie nguvuni.
Vipi kuhusu malipo?
Mimi nitawapa kiasi chochote mnachohitaji.
Basi sawa, kwa sababu naona kitu hicho ndicho kilichobaki. Pia mzigo, kila kitu kiwe sawa.
Okay.
Tufanye kazi.
Sawa. Sawa, haina shida. Nitajieni namba zenu hapo, mimi niwaingizie mzigo.
Sawa. Basi kitu ndio kwa kimebaki.
Tayari. Angalia tu kwenye simu yako.
Uhakika. Uhakika.
Sawa. Nawaamini na imani hamtoniangusha. Kwenye mzigo uliochukua kuna mali yangu nyingi sana. Kwa jitahidini.
Basi sawa. Karibu tena.
Sawa, nashukuru kusikia hivyo.
Sawa, asante.
Ah, okay.
Baba.
Unasemaje wewe? Ina maana masikio yangu yanasikia vizuri? Eh? Umenitaje? Rudia tena nikusikia, umenitaje? Eh? Umenitaje? Baba. Nani alikwambia mimi baba yako? Eh? Umenitaje? Nani? Masikio yangu nasikia vizuri au labda ni mawimbi tu? Wewe tena ukome. Ukome kama ulivyokoma katika ziwa la mama yako. Nani baba yako? Nani baba yako wewe? Eh? Mama yako ndo anakuambia mimi ni baba yako? Nenda tena ukae naye chini vizuri, umuulize akutafutie baba yako huko alipompeleka. Eh? Aliyekuambia mimi nina mtoto haramu nani?
Kamwe abadan haitawezekana nikuwa na mtoto wa haramu. Eh? Unaona siku mbili hizi nimekulegezea legezea, nimekuachacha, unaona mimi mpumbavu mwenzio? Eh? Unaona mimi mpumbavu mwenzio? Wewe ni wewe tena iwe mwanzo na mwisho. Ngedere wewe, nitakufumua. Cheza huko huko unapocheza. Usiletee mazoea ya kipumbavu mimi.
Usiku wa manane mtoto analia kimya, chozi la mama lake limejaa ndani ya nia. Baba akirudi hasira zimejaa moyoni, makosa ya mke yanatua kwa mtoto mdogoni. Anabeba maumivu asiyoyajua kabisa.
Da. Bwana sister, kwa surprise ambayo umenionyesha yani.
Anauliza.
Bwana sitatarajia kabisa. Wewe madili kama wangu umeyapatia wapi? Au unasemaje mwanangu langu?
Ya, mimi ujue mwanangu, hata mwenyewe ujue kanisa surprise. Unajua vitu kama hivi, yani sijui nikwambie vipi.
Unajua blaza bwana, wewe damu yangu. Ngoja tu nikwambie. Unajua huko nilipokuwa mimi malaya. Yaani nilikuwa natembea na mabosi, watu wenye hela zao. Sema tu nimeona tu niachane na hii issue. Kwa nitafute kitu ambacho kitanifanya nipate hela zaidi. Ndio hivyo. Yaani jiandaeni kupiga hela kuanzia sasa.
Bwana. Bwana, niambie koma kwanza mara tatu kwanza. Eh?
Wewe koma.
Asante. Au unasemaje mwanangu?
Ya.
Na kingine, yani kila bwana utaniona naye mimi ni mtu mwenye hela. Kwa hiyo kila simu utaona nakupigia, ujue naenda kufanya kazi. Cha muhimu ni kuwa makini
Oh, sikilize, yani katika madili ya hiyo sehemu hapa ni amefika. Yaani madili ya Lamu yote hapa amefika. Yaani sijai kula hela halali mwezi hiyo. Sijai kula hela halali kabisa. Yaani madili kama hayo usijali. Nipo na jembe langu hapa muda yote saa yote hiyo hata saa 8 za usiku. Tunaenda tunachafua, unasemaje?
kabisa.
Ah.
Na ndio maana niliwaambia naipenda kazi.
Asante. Safi.
Sasa huyu mtoto ni kiboko, yaani wenzio wakija hapa wakitoka wanafurahi. Hicho kitu chuma chuma,
Mbona kama unanitamanisha vile, maana sio kwa ugwadu huo. Na unajua kabisa vijana tunataka nguvu kazi. Hatutaki ile anaweza kazi.
nakwambia hivi, sio utani. Wanaokuja hapa wanatoka na furaha zao. Ni kwamba mtoto kasimama.
Yaani naamini kama siamini, lakini natamani niuone mkinda ni ucheze mwenyewe.
Basi tulia. Mariamu, Mariamu, njoo. Binti ndio
Hivi unavyomuona kweli kazi anaiweza? Mbona kama ile nyonde nyonde.
nyonde nyonde, kakwambia nani? Ha. Usione wembamba wa reli, treni inapita hapa. Walikuja wenzio mashababi, wanatoka na furaha zao. Nenda kaenjoy bwana. Mariamu, mteja huyu, nataka ukamfurahishe. Unanielewa? Sasa bwana, kazi kwako.
Haina shida.
Karibu.
Mimi tena acha nichape.
Mama, kwani yule sio baba yangu? Na kama sio baba yangu, baba yangu yuko wapi? Mimi nataka kwenda kwa baba yangu.
Wa manane mtoto analia kimya, chozi la mama lake limejaa ndani ya nia. Baba akirudi, hasira zimejaa moyoni, makosa ya mke yanatua kwa mtoto mdogoni. Anabeba maumivu asiyoyajua kabisa, anauliza Mungu, mbona dunia si rahisi hivi mama? Mama akimkumbatia kwa sauti ya upole, mwanangu